Kama kimpira yupo mchambuzi atasema kwamba bana Simba atashinda hapa, atashinda kule, anaenda Super Cup. Kimizani ya kimichezo na kwa uchambuzi wa kimpira Tanzania sijui kama yupo mchambuzi wa aina hiyo, sijui. Ila kama yupo atakwenda kwa mlango wa kimungu, Kwamba tuombe Mungu sana makanisani, misikitini, ikiwezekana nchi nzima, yawezekana hilo.
Wa kimungu.
Lakini sio kimpira. Kimpira bado Simba kwa mashindano ya Super Cup yuko chini sana. Yuko chini sana kwa aina ya kikosi alichokuwa nacho. Lakini yuko chini wigo wa mpira waliozunguka Simba Sports. Bi maana ile management ya Simba Sports sio ya kimpira. Kwa maana maeneo yote mawili athari yake itakuwa kubwa sana. Itakuwa kubwa sana sababu bado tuna mivutano ya huku na huku na mashindano yako mengi sana mbele yetu na ni makubwa. Kwa hiyo mimi tu kwanza niseme kikubwa, naomba Mwenyezi Mungu hii Simba na Yanga ziingie robo finali klabu bingwa, sio Super Cup. Mimi kwenye Super Cup Max nimeshusha sana. Ila naipo kwenye mashindano ya klabu bingwa. Sababu nimeiangalia Simba upenyeji wake ni mbaya sana. Kwa maana inatakiwa kama ndio wachezaji basi tuombe Mungu, lakini pia kuna zile nafasi tatu kwa mujibu wa taratibu nimezifuatilia kafu za kuwa na wachezaji watatu unapoingia stage group, lakini sizipatie umaana bado na naendelea kuzifuatilia. Nikizifuatilia na nikizipata basi tutaelekezana kwamba jamani, basi fanyeni marekebisho kidogo kwa niaba ya mashindano ya klabu bingwa.
Yes, bana mtazamaji wa Mashushi TV, tulikuwa tunagusia hasa zaidi kile ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusiana na swala zima la timu ya Al Ahly ambayo inashuka hapa ama itakuwa na mchezo katika michuano ya Super Cup ambayo ni tarehe 20 katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa, wengi wakipaita ni Lupaso, akitoa kwamba hatoki mtu, na hivyo taarifa imetoka na kusema kwamba Al Ahly wameweza kuwazuia wachezaji wao kutokwenda katika timu ama national team, timu ya taifa, na kocha wao ameweza kuhakikisha kwamba lazima wabaki ndani ya timu ya Al Ahly kwa ajili ya kujiweka vyema, kujifua vyema dhidi ya Simba Sports Club katika mechi ya tarehe 20 ya michuano ya Super Cup. Je, nini ambacho kitatokea katika tarehe 20? Je, ni Simba kuendelea katika hatua inayofuata ya nusu fainali? Kwa sababu michuano hii ni kwamba ni hatua ya robo fainali. Simba anaanza na Al Ahly, anaanzia nyumbani kwake Simba, kisha anakwenda kule nchini Misri kwa kina Al Ahly, ni hatua ya robo fainali, lakini pia yuko Mamelodi Sundowns. Hivyo kocha pia wa Al Hilal amesema yeye mtu ambaye anamwangalia zaidi nusu fainali ni kina timu kama Mamelodi Sundowns, lakini Simba haipo kwenye akili yake kama ulivyomsikia mchambuzi Ngenja. Je, nini kitatokea? Je, ni Simba kuendelea na hatua ya nusu fainali ama ni Al Ahly? Tunasema Waswahili wanasema kwamba ni swala la muda, lakini pia dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu katika mchezo huo wa tarehe 20 katika michuano ya Super Cup ya mwaka 2023. Mimi naitwa mwana michezo wako Liwata Super Defender, unaweza kuniita ripota wa Mashushi TV official mtu msemaji. Nilikuwa hapa maeneo ya Chamazi kwa Mbeko tukipiga story, tukiodadavua hasa zaidi kile ambacho kinaendelea mtandaoni juu ya swala zima kile ambacho kimetokea leo, wachezaji wa Al Ahly kuzuiwa kwenda national team na kubaki kambini kwa ajili ya kuiweka vyema dhidi ya mchezo wao wa Simba Sports Club katika michuano ya Super Cup. Nilikuwa na mchambuzi Gwiji Ngenja, ameweza kutoa mtazamo wake. Tulikuwa hapo mwanzo mpaka tunafikia mwisho. Mwanzo tulikuwa tunagusia hasa zaidi sakata la marefari wa Tanzania. Amesema mtazamo wake sio marefa kulaumiwa, bali ni bodi ya ligi natakiwa ihakikishe wanakaa chini na kuangalia tatizo liko wapi. Hadi wakati mwingine, endelea kusubscribe Mashushi TV kwa habari nyingi za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.